Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Taarifa kutoka kwa wakili wa Wema Sepetu Alberto Msando amesema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu cha 225 ibara ya 5 cha sheria ya uendeshaji makosa ya kijinai na kumwachia huru. Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote. Kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilisha, kukashfu na kusambaza picha zisizoruhusiwa ni makosa na adhabu zake ni kali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Taarifa kutoka kwa wakili wa Wema Sepetu Alberto Msando amesema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu cha 225 ibara ya 5 cha sheria ya uendeshaji makosa ya kijinai na kumwachia huru. Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote. Kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilisha, kukashfu na kusambaza picha zisizoruhusiwa ni makosa na adhabu zake ni kali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.